Tayari. Karibu, ni muda wa the interview na si ndio tunaanzia hapa, si ndio Mchungu?
Yeah, tupo vizuri na tunazungumza masuala ya msingi leo ya kimataifa na ya kitaifa, kwa sababu ya kidiplomasia, kwa sababu unajua tunapozungumzia diplomasia tunazungumzia ndio macho na masikio ya nchi.
Kidi na ndo kwenu
Yes, kwa hiyo hapa leo tupo na mtaalamu.
ndio.
Yeah, kwa hiyo
Karibu sana. Tukufahamu kwanza kwa majina na nafasi yako.
Asante sana. Mimi naitwa Ndugu Justin Kisoka, ni mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Kisoka, tuanzie kwanza huko mnaendeleaje? Kila tukizungumza kuhusu mambo ya nje, diplomasia, watu wanauliza sana kuhusu mahusiano vipi? Yaani mtu anakuuliza wewe, mtu tuko wote sisi, vipi mahusiano yetu sasa hivi na mataifa? Nikasema nikikutana na nyie wenyewe tutauliza kwanza hapo. Tanzania, tukihitaji Tanzania kidiplomasia sasa hivi ipo kwenye hadhi gani?
Tanzania kidiplomasia iko kwenye hali ya juu sana na mahusiano yetu na mataifa mengine yameimarika sana. Mahusiano yetu na mashirika ya kikanda na kimataifa yameimarika sana na haya yanakisiwa na ushirikiano wetu au shughuli za ushirikiano unazoona zinaendelea, hususan ziara za viongozi wetu nje ya nchi, lakini pia ziara za viongozi wa mataifa mengine hapa nchini. Na kama ninavyoongea nawe sasa hivi, wiki iliyopita tulikuwa na rais wa Msumbiji, jana tuna leo rais wa Finland yuko hapa.
Finland bado yupo hapo.
Hii ni ishara ya uhusiano mkubwa sana uliopo.
Mwanzoni walikuwa wanasema tu rais wa Tanzania yeye ndo anaenda tu. Inatafsiri nini kwamba wanakuja tumepokea viongozi wengi sana na tumepata pia heshima ya mikutano mingi sana ya kimataifa pia tunaipokea na vitu vingine kama hivyo. Kwa ujumla wake tu, kwa yule Mtanzania wa kawaida, kabla tujazungumza mambo yetu mengine. Haya tunayoyaona, utashangaa mkutano wa sijui, lakini mwanzoni sijui kama utatusaidia kama ilikuwa hivi hivi. Utasikia kahawa imekuja, utasikia nishati Afrika wako hapa, SADC wametafuta pa kuzungumzia ni hapa. Inamaanisha nini hiyo kwetu?
Asante sana. Labda tu niainishe kwamba unachokiona kinachoendelea ni utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya nchi. Sera ndiyo inaweka misingi na malengo na mkakati wa kuwezesha mambo yote ya kufanikiwa. Kwa hiyo yanatekelezwa kupitia mikakati mahususi. Umegusia kuhusu ziara za viongozi. Kwa miaka 4 iliyopita tumeshapokea zaidi ya viongozi 29 wa mataifa mbalimbali hapa nchini.
Wow.
Sio tu kwamba na sisi tumepata mialiko mingi zaidi ya 85, lakini pia na viongozi wa mataifa mengine zaidi ya 29 wamekuja hapa nchini. Lakini pia unaona tumefanikiwa na kudairishe tu hizi ziara sio tu za viongozi kuja, lakini zinaambatana na kusainiwa kwa mikataba ya makubaliano katika maeneo mbalimbali.
Mikataba.
Sasa ile mikataba ndio inaleta fursa kwa sekta mbalimbali ikiwemo sekta yenu ya habari. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo nadhani watu lazima lijue. Lakini kuhusiana na mikutano, hii ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje, hususan kuleta fursa nyumbani kupitia diplomasia ya uchumi, kuwa na uhusiano unaozingatia maslahi ya kiuchumi.
Okay.
Na mikutano hii inafanyika kupitia ushawishi.
Kwa hiyo sio miujiza tu inaangukia.
Hapana, hakuna miujiza, ni ushawishi mkubwa sana ambao unafanywa na serikali kupitia wizara yetu na balozi zetu.
Okay.
Na umeona hapa tumekuwa na mkutano mkubwa wa Human Capital Summit, ulileta viongozi wa bara la Afrika na mataifa mbalimbali. Mliona mkutano wa nishati Mission 300 ulileta viongozi zaidi ya 30 marais wa Afrika na viongozi wengine wa mashirika ya kikanda na kimataifa. Tutakuwa na mkutano mwingine tena tulikuwa na mkutano wa kahawa yote Dar es Salaam hiyo, lakini kuna mkutano mkubwa pia unakuja Arusha wa nyuki Happy Mondia.
Ndio nakumbuka.
Yote hii ni ushawishi wa nchi yetu kidiplomasia, lakini ushawishi ule ni una lengo la kuleta fursa nyumbani.
Yes, ukitazama ni kwamba kuna sera yetu ya mambo ya nje, ukisoma historia imekuwa ni sera ambayo ikizingatia zaidi maslahi ya kufanya ukombozi katika nchi za kusini mwa Afrika. Lakini mwaka 2001 tukaja na huo mwelekeo mpya wa sera, na sasa hivi mtazamo wa Mheshimiwa Rais ni hiyo dhana nzima ya diplomasia ya uchumi.
Sio uchumi.
Hii inamaanisha nini katika nchi yetu katika muktadha wa sasa wa kisiasa na wa kiuchumi?
Asante sana. Ni kweli kama ulivyoainisha, tangu uhuru mpaka miaka 80 sera yetu ya mambo ya nje ilijikita zaidi kwenye mrengo wa kisiasa, na ni kwa sababu mazingira wakati ule yalilazimu kutumia mrengo huo. Mathalan, Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kupinga ukoloni. Kwa hiyo sera ilisisitiza sana na ilitumia nguvu nyingi, jitihada nyingi kuhakikisha kwamba nchi nyingi za Afrika zinapata uhuru. Lakini pia ilipinga ubaguzi wa rangi. Lakini pia sera ilijikita kuhakikisha kwamba tunakuwa na marafiki bila kuangalia mrengo wa kisiasa wa nguvu za pande mbili.
Wa kisiasa.
Sera kutofungamana upande wote. Lakini ilihakikisha kwamba kuna umoja, usawa na uhuru. Hii ilikuwa ni miongoni mwa misingi na imeainishwa katika waraka wa rais wa mwaka 64, lakini vile vile Azimio la Arusha nalo liliainisha misingi ya sera. Sasa baada ya mwaka 2001, mwaka 2000 tayari nchi nyingi zilishapata uhuru, tayari ubaguzi wa rangi Afrika Kusini ulishaondoka ambao ulikuwa ni miongoni mwa nchi nyingi zilizokuwa zinapinga. Sasa ilibidi sera ijikite sasa kwenye mabadiliko hayo, na utaona kuanzia mwaka 2000 hiyo sasa sera yetu ya mambo ya nje ambayo ilitoka mwaka 2001 na mkakati wake wa utekelezaji wa mwaka 2004 ikaenda sasa kwenye mrengo wa kiuchumi. Na maana yake diplomasia ya uchumi. Maana yake ni kuzingatia maslahi ya kiuchumi katika mahusiano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mahusiano ya uwili bilateral, tunahakikisha chochote kile kinachofanyika kinazingatia maslahi ya kiuchumi. Kama tuko kwenye mashirika ya kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo nchini kwa Afrika, mwa Afrika, SADC, Jumuiya ya nchi za mwambao mwa bahari ya Hindi, IORA au Jumuiya ya nchi za maziwa makuu, tunahakikisha kwamba programu zote tunazoshiriki zina maslahi ya kiuchumi, na ndio diplomasia ya uchumi. Na maana yake nini? Hata kwenye masuala ambayo yanaonekana kama ni ya kisiasa, mathalan mambo ya haki za binadamu, mathalan mambo ya ulinzi wa amani, mathalan mambo ya suluhisho ya migogoro, bado yalichukuliwa kama ni nyenzo kufikia maslahi ya kiuchumi. Nitakupa mfano. Kama nchi jirani mnafanya nayo biashara na kuna mgogoro wa kisiasa ambao unatishia amani, moja kwa moja ni kwamba biashara kati yako na nchi ile haitafanyika. Kwa hiyo ni lazima ushiriki kwenye kutatua changamoto inayokumba ili kuwezesha wewe na nchi husika kushirikiana kiuchumi. Kwa hiyo utaona kwamba juhudi za usuluhisha migogoro, ulinzi wa amani sio tu kwamba ni kwa ajili ya kutoa msaada kwa nchi husika, lakini pia ni kufanya mazingira wezeshi ili kufanya biashara na kushiriki kamilifu katika shughuli za kiuchumi. Na ndio maana nzima hiyo ya diplomasia ya uchumi ni kuzingatia maslahi ya kiuchumi katika mahusiano ya kimataifa. Yawe mahusiano ya uwili, yawe mahusiano ya kikanda, yawe mahusiano ya kimataifa.
Yes, na kwa mfano ukitazama na wewe unatoka kwenye eneo mkakati zaidi la mipango katika Wizara ya Mambo ya Nje na Afrika Mashariki. Kwa Afrika Mashariki tuna soko takriban watu milioni 300, ni soko kubwa zaidi. Na sisi Tanzania ni moja wa wanachama. Mikakati ikoje katika kuhakikisha kwamba hivyo vipaumbele vya kiuchumi kama mwenendo wetu wa kidiplomasia na sera tuweza kulifikia hilo soko la watu milioni 300 tukianzia kwa Afrika Mashariki?
Asante sana. Sisi kwanza ni sehemu ya utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja, East Africa Customs Union. Lakini pia sisi ni sehemu ya utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja, Common Market. Kwa hiyo kuwa sehemu ya mikataba hii mikubwa miwili, hizi itifaki kubwa mbili, kunatoa fursa sasa sisi kushiriki ipasavyo katika jumuiya hii ya kikanda ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa mfano kwenye soko la pamoja ni kwamba linaruhusu watu raia wa Afrika Mashariki kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa shughuli tu binafsi za makazi, lakini pia linaruhusu kufanya biashara. Bidhaa zako zinatoka upande mmoja kwenda upande mwingine bila vikwazo, lakini pia linaruhusu mitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na utaona kwa miaka hivi karibuni tumekuwa na biashara chanya na partner wetu na wenzetu ambao ni Mathalan kwa mfano nchi ya Kenya, biashara imekuwa kubwa sana. Lakini pia utaona kwamba wananchi sasa wa kawaida kabisa, wala nisiongelee makampuni makubwa, mathalan wananchi wa mipakani wana uwezo wa kufanya biashara mipakani bila bugudha yote, na wana uhuru wa kuingia na kutoka bila kulazimika kupitia taratibu ambazo ni zenye ukiritimba, kama kusinge kuwa na soko la pamoja. Kwa hiyo fursa ni nyingi na sio tu kwenye eneo la biashara, lakini mathalan kwa mfano eneo la miundombinu. Kunakuwa na utekelezaji wa programu za miundombinu za pamoja kama vile miundombinu ya umeme. Sasa hivi tuna mradi wa Rusumo ambao unatekelezwa kati ya Tanzania na Rwanda wenye megawati 80 ambazo zinatumika kwa pamoja. Lakini pia utaona kuna miradi ya miundombinu kama ya reli. Sasa hivi sisi tuna reli ya kisasa ya umeme SGR, na utekelezaji wa reli hii sio tu unaangalia eneo lililoko Tanzania, lakini unaangalia pia uweze kufikia nchi za Rwanda, uweze kufikia nchi za Burundi, uweze kufikia DRC, na hivyo kuwa ni reli ya kikanda. Na itafanikisha sasa mizigo na watu kutoka kwenye maeneo hayo na kupitia bandari yetu Dar es Salaam. Kwa hiyo maeneo ni mengi ya hizo programu tunazotekeleza, na sisi mikakati yetu inaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika zaidi.
Okay.
Na sasa hivi tunadhani tunapigania kuhakikisha kwamba taasisi nyingi zaidi, sasa sisi ni makao makuu ya Sekretariat Afrika Mashariki, na kwa muda saizi bunge liko hapa na mahakama iko hapa. Lakini pia taasisi ya Kiswahili, kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki iko Zanzibar. Na sisi tunataka tuendelee kuwa na taasisi nyingi zaidi zinazozaliwa zikae hapa nchini. Asante sana.
Haya, tuna mengi bado tunaendelea kuzungumza na Justin Kisoka, mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kubwa zaidi tunaizungumza sera za mambo ya nje. Ni mambo ambayo watu pengine wanakuwaga wanaona kama sio ya kwao, hayawahusu, lakini unanufaika vipi kwa namna moja ama nyingine. Natamani tukae hapa kidogo tuzungumzie kwenye uligusia kutanuka kwa soko. Soko tunasikia kuna soko huria Afrika itakuja, sisi wenyewe kujijenga kama kujiandaa.
Kujiandaa kama taifa, yes, watu wetu.
Tunaona kwa kanda za wenzetu wanajiandaa sera zao kwamba uzalishaji na soko litoke kwao. Sisi kama Tanzania kwenye mbio kama hizi, position yetu ikoje?
Asante sana. Kwanza kabisa kama ulivyoainisha, lazima tuelewe nini maana sera ya mambo ya nje. Nadhani kitu muhimu sana. Na kuitwa mambo ya nje haina maana kwamba ni mambo hayahusiki na mambo ya ndani.
Hayahusiki na ndani.
Sera ya mambo ya nje ni mwongozo wa namna taifa linashughulikia masuala yake nje ya nchi. Hiyo ndo kwa lugha nyepesi kabisa. Na mwongozo huu ni mwendelezo wa sera za ndani. Kwa hiyo unaona ni sera mambo ya nje, mwongozo wa taifa kushughulikia masuala yake nje ya nchi, baina yake na nchi nyingine, mashirika ya kikanda na kimataifa, lakini inabeba maudhui ya sera za ndani. Kwa hiyo kwa Kiingereza tungesema ni extension of the domestic policy. Kwa hiyo chochote unachokiona ni cha kipaumbele hapa nchini kinaakisiwa na sera yetu nje ya nchi. Mathalan nimegusia mwananchi wa kawaida ananufaikaje. Ukienda kwenye sera utakuta kuna misingi na malengo. Labda nijikite tu pale kwenye diplomasia ya uchumi kwamba Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwanadiplomasia namba moja anakwenda anashawishi wenzake wakubwa wenzake, tunaingia mikataba. Tuseme kwa mfano tunaingia mikataba ya kuuziana mazao. Kama saizi tuna fursa ya soko la parachichi kwa mfano China.
China.
Kwa hiyo huku nyumbani sasa mkakati uliopo ni kwamba sasa wauzaji huku sasa wapate elimu kwamba kuna soko la parachichi China. Kwa hiyo atauza parachichi zake kule, atalima parachichi zake kule Songea au Arusha, lakini ana uhakika kwamba parachichi zitanunuliwa kwa ajili ya soko la China. Kwa hiyo atafaidi. Lakini kingine ambacho utaona kinamnufaisha pia mwananchi, mathalan kwenye eneo la utalii. Kupitia kampeni ya Tanzania The Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanadiplomasia namba moja ameshiriki. Utaona imeleta mabadiliko makubwa Mathalan mwaka 2021 kulikuwa na watalii kama milioni 1.7, na mwaka jana rekodi zilifikia zaidi ya watalii milioni 5.4.
Mm.
Na unaona hii filamu ilichangia kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya mabadiliko makubwa ya namba.
Mm.
Sasa hii maana yake nini? Wanapokuja hapa nyumbani, kwanza sekta za hoteli zitanufaika kwa sababu watu watalala.
Mm.
Mkulima anayeuza chakula, anayelima, ata chakula chake kitauzwa kwa sababu kuna walaji wengi, lakini kutakuwa na matumizi ya fedha ya kununua sanaa zetu za asili kwenye maeneo ya starehe na maeneo mengi.
Atauza. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaona inamgusa mwananchi, lakini katika kona mbalimbali. Kwa hiyo hizo nimesema tu nitaje baadhi ya fursa. Lakini kwa mfano umezungumzia swala la mkutano hapa.
Mm.
Mkutano kwa mfano Julius Nyerere pale ukumbi ukijaa kabisa pale unaongelea ni zaidi ya watu 1000.
Mm.
Lakini usiongelee tu wageni walioko ndani ya ukumbi.
Mm.
Unaweza kuwa na wageni wengine ambao hawana uwezo wa kuingia ndani, lesi zaidi ya 2000.
Ndio.
Kwa ina maana tayari uchumi wa Dar es Salaam kwa uwepo mkutano mmoja tu unabadilisha kabisa hesabu. Vyumba vya hoteli, kuna kati ya hoteli zote katika jiji zinajaa.
Mm. Mm.
Lakini kuna starehe, watu wanaita nightlife economy, watu wanatoka wanaenda kula starehe kwenye fukwe zetu na hivyo kuleta kipato hapa nchini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maeneo ni mengi sana ambayo yanamgusa mkulima mdogo mdogo, la hasa mwananchi wa kawaida. Hasa kama nilivyogusia sekta ya kilimo ambayo ni kubwa, alafu nimegusia kwa mfano maeneo kama ya utalii hayo niliyogusia ya mikutano, na tunaamini kwamba hii uhusiano unavyoendelea kuimarika basi faida za kwa wananchi wa kawaida zinaendelea kuongezeka.
Utalii.
Yes, kuna hii nilikuwa natazama pamoja ya mkakati ambao ulifanyika mwaka 2017. Of course baadhi ya wasomi walitengeneza hiyo Brand Tanzania Initiative kwa maana kwamba kujaribu kuiuza taswira ya Tanzania kimataifa. Kwenye sera ya mambo ya nje, mkakati wa kuiuza taswira kimataifa huu ukoje na utekelezaji upo vipi?
Asante sana. Labda niainishe tu kwamba kwenye ile sera Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ni mratibu mkubwa.
Mm.
Lakini ndani ya sera kule wadau wamepewa majukumu ya kutekeleza. Na miongoni mwa wadau kwenye ile sera ni wadau wa sekta ya habari. Ninyi kule ndani mna jukumu mlilopewa.
Mm. Mm.
Na jukumu lenu kubwa kabisa kwanza ni kuelimisha umma kuhusu sera, lakini pia kutangaza fursa zilizopo kwenye ile sera. Kwa hiyo utaona unaweza ukasema kuhusu, lakini hapa tulipo hapa tayari tumeanza kutekeleza lile jukumu la kumwelimisha mwananchi sera maana yake nini, lakini pia kumweleza fursa zilizopo.
Mm. Nipo kazini. Mm. Mm.
Unaona viongozi wanakwenda nje ya nchi, wengine wanakuja hapa nchini. Ni kazi, ni jukumu la kitaasisi kabisa, sio la kubahatisha, lipo kabisa kwenye sera na mtaiona Jumatatu kwamba ninyi mna jukumu la kuelezea wananchi fursa zilizopo, kuelezea wananchi nini kinapatikana, kuelezea wananchi nikifanya, na kutakuwa kabisa na mkakati wa mawasiliano.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia utaona kumekuwa na mabadiliko makubwa katika kuwapa wananchi habari. Zamani ilikuwa ni radio na television peke yake.
Mm.
Lakini hata radio zetu sasa unazo kwa kidigitali. Wakati kwa radio lazima ufungue AM, unyoshe antena yako, lakini sasa hizi kuna mwananchi anaangalia hii kupitia mitandao ya kijamii, YouTube hapa sasa iko anaangalia mwananchi anaangalia kupitia YouTube, mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Live.
Lakini baadaye hata kama amekosa kuona kipindi live, ukienda kwenye Instagram ya East Africa utaikuta iko pale.
Mm. Utaikuta.
Kwa hiyo unaona taratibu na mbinu za kuwapa wananchi habari zimeongezeka. Kwa hiyo tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia redio, tunatumia televisheni, tunatumia machapisho, tuna jarida la mambo ya nje Foreign Affairs Bulletin ambayo miaka ya 2000 au kabla ya hapo haikuwepo.
Mm. Haikuwepo.
Lakini sasa hizi imeimarishwa na inawapelekea wananchi taarifa kwa karibu zaidi.
Mm. Haya, bado tuna mambo tunaendelea kuzungumza. Tutakaporudi baada ya news update, tutazungumza pia kwa uchache kuhusu mambo ya nje, sera za mambo ya nje. Naamini wewe pia na wewe unaichukua na kuona Mohamed Sembu kwenye ukurasa wetu wa YouTube na wengine wengi, George Town, Nathan Jeshi, na wengine wengi wengi wengi. Hussein, balozi wa Ilemi kutoka Mbeya mjini, naye pia yuko pamoja na sisi. Sikia ni fursa, lakini hakwenda kwenye vyanzo sahihi kwamba wao waliotafuta masoko, je, wanataka nanasi la aina gani? Akalima makubwa, kumbe wanataka ya saizi ndogo. Kwa hiyo mtu kujua kwamba Sera sasa hivi inasema nini, inakusaidiaje wewe na mambo mengine kama hayo. Sasa haya sisi hatuzungumzi wenyewe, tunazungumza na Kisoka kutoka mambo ya nje. Yeye anatusaidia kwa ufafanuzi kwa lugha nyepesi kabisa ili kila mtu Mtanzania mmoja mmoja aweze kuelewa. Ni mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Justin Kisoka.
Yes, sasa ukitazama ni kwamba kumekuwa sasa hivi duniani kumekuwa kuna vurugu nyingi sana na kuna matamko mengi ambayo imekuwa yakitolewa na viongozi wa kidunia, global leaders, na mengine yamekuwa kama yakileta athari katika nchi zetu, mambo ya mavita, ukienda kwa Ukraine, Palestina, wapi. Mipango yetu ikoje katika mabadiliko ya kiuchumi na siasa za kidunia na siasa za kijiografia kuweza kumudu kwenye dunia ya ushindani?
Asante sana. Kama nilivyoainisha hapo mwanzoni kwamba Tanzania ina sera ya mambo ya nje na sera ni mwongozo wa namna gani unashughulikia masuala ya kidunia, lakini kwa kuzingatia vipaumbele vyako vya ndani. Sasa umegusia swala la siasa za kidunia hizi geopolitics. Sisi Tanzania sera yetu ya mambo ya nje, miongoni mwa misingi iliyopo kwanza ni msingi wa kutofungamana na upande wote. Kwa sisi pamoja na mitazamo au tofauti za watu nje ya nchi yetu, sisi haituzui kuendelea kuwa marafiki na wala kuchagua marafiki na yoyote yule. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana cha kuelewa. Lakini pia kwenye miongoni mwa msingi wa sera mambo ya nje ni kuunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, na kuna malengo yanayoitwa kwa mfano peace, security and stability, kwamba amani na usalama. Kwa hiyo utakuta sisi tunashiriki kikamilifu kupitia kusuluhisha matatizo hayo, kusuluhisha changamoto hizo kupitia Umoja wa Mataifa au kupitia Umoja wa Afrika. Kwa hiyo utaona sera iko wazi kabisa na imeweka namna ya kushughulikia mambo kama hayo bila kuwa na utata wowote ule. Na umeona sisi tumezungumzia sana tunaamini usuluhishi wa migogoro na changamoto kwa njia za kidiplomasia, kwa njia za amani. Na yote hii iko ndani ya sera ya mambo ya nje kwenye misingi, lakini vile vile kuna malengo yake na mikakati ya namna ya kushughulikia masuala hayo. Asante sana.
Tukiwa tunamalizia mwishoni kabisa, neno lako la mwisho, na natamani ukiwa unalizungumza hizi pia watu wafahamu pia mambo mengi yanatokea. Juzi tulisikia tutapitisha chochote kwetu kama watatufungulia. Unakumbuka kulikuwa kuna sakata la Malawi, Tanzania na South Africa.
Yes, mambo ya Malawi na Tanzania.
Nini kilifanyika? Sisi tukaona tu baadaye mambo yanaendelea, shughuli zinaendelea. Pengine kuna kazi kubwa mlikuwa mnafanya na sisi hatujajua. Haya, kwa uchache kwanza tusikie hiyo, afu tutasikia neno lako la mwisho.
Asante sana. Labda kitu cha muhimu kabisa cha kuiambia jumuiya ya Tanzania kwamba mambo mengi wanayoona yanaendelea hapa nyumbani ambayo yanaonekana ni ya kisekta au ni mambo ya eneo fulani. Tunapenda kuwajulisha kwamba mambo haya yanakuwa yanaanza kufanyiwa kazi kabisa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na naomba nitumie dakika kidogo sana hapa. Mathalan tunaongelea kuhusu reli ya kisasa SGR. Japokuwa utakuta kuna sekta husika inatekeleza, lakini kuanza kujadili ile mikataba na nchi wanazotoa fedha au mkandarasi anapatikanaje, kufanya upekuzi wa yale makampuni, kujua kama ya makampuni yanatusaidia, kampuni inaweza ikafanya kazi na sisi. Hizi ni kazi zinazofanyika na kupitia sera hii. Kwa tunaanza kabisa kufanya kazi ile kupitia mabalozi wetu na konseli kuu. Kupata vibali. Sasa hizi tunaona shirika letu la ndege la ATCL limefungua njia kubwa sana. Lakini vibali vyote lazima sisi ndio watu wa kwanza kufanya mashauriano na majadiliano na nchi husika. Na hii inafanyika kupitia sera na mikataba baina yetu na nchi hizo. Mathalan utaona kwa siku za karibuni shirika la ndege limefungua njia nyingi sana. Saizi wanakwenda Kinshasa, wanakwenda Ndola, wanakwenda Dubai, wanakwenda Guangzhou China, na safari za Afrika Kusini zimerudi baada ya kusimama. Sasa ile yote ile ni ushawishi na diplomasia yetu inashawishi mamlaka za nchi husika. Tafadhali sana, tunaomba sasa ni muda mwafaka wa kuruhusu shirika letu kwenda pale. Na ile ina maana gani? Maana ni biashara kati ya kwetu sisi na nchi husika, ni watalii kati yetu na nchi husika na mambo mengine kama hayo.
Changamoto zote za kibiashara zina taratibu zake za kushughulikia. Kwa mfano angalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, changamoto za kuwekeana vikwazo visivyo vya kikodi zina taratibu zake, lakini pia kupitia ushirikiano wawili, wizara na diplomasia inasaidia sana kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zile kwa haraka.
Mm.
Swala la uliloainisha la Afrika Kusini na Malawi ambalo tunadhani halikuwa sahihi kuzuia bidhaa zetu, lakini utaona sisi mambo ya nje kwa haraka sana tunahakikisha kwamba tunaleta pande zote mbili, serikali za Malawi na serikali ya Afrika Kusini, kuhakikisha kwamba tunajadiliana changamoto iliyopo na kuhakikisha kwamba biashara inarudi katika hali yake ya kawaida haraka sana.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani ilikuwa ni Jumamosi au Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Malawi alikuja hapa nyumbani na mwenyeji wake Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, wakakaa chini pamoja na wataalamu kuhakikisha kwamba mambo yanarudi katika hali ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo diplomasia ni nyenzo nzuri sana na ni nyenzo muhimu ambayo inashughulikia masuala ambayo katika hali ya kawaida yasingeweza kutatuliwa kwa njia nyingine.
Mm.
Na niainishe duniani kote, hata kwetu sisi, wataalamu wa wizara za mambo ya nje wana nyenzo ambayo hawezi kuipata sehemu nyingine. Sisi tunajua lugha gani ya kuongea na watu wa Afrika Kusini.
Mm.
Sisi tunajua lugha gani ya kuongea na Mchina. Sisi tunajua lugha gani ya kuongea na taifa lolote lile, ambayo hiyo fursa hauwezi kukuta kila mahali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatupa fursa sisi ya kushughulikia masuala makubwa kwa njia ambazo zinaleta matokeo ya haraka.
Ya haraka.
Na hiki ulichozungumza Afrika Kusini na Malawi, hiyo ni mifano ya karibuni kabisa hiyo.
Mm.
Asante sana.
Hiyo nimeipenda, imekaa kimkakati hiyo mwisho.
Neno lako la mwisho sasa tukiwa tumemaliza kabisa hapa. Karibu kwa neno lako la mwisho tukiwa tunawaaga sasa.
Kwanza kabisa niwaambie wananchi Jumatatu tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2025, mwana diplomasia wetu namba 1 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atafanya tukio la kihistoria la uzinduzi wa sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 toleo la mwaka 2024. Na hii ni baada ya utekelezaji wa sera iliyopo kwa miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo tutaomba wananchi wafuatilie tukio hili kwa ukaribu kupitia vyombo vya habari, redio, televisheni na mitandao ya kijamii, na waweze kupata fursa ya kuelewa sera yao na kuhakikisha kwamba wanaelewa namna ya kuchangamkia fursa zitokanazo na sera hiyo katika kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Mm.
Kwa hiyo na ninyi pia waandishi wa habari ninawasihi sana muwepo, kwa sababu ninyi ni sehemu ya tukio hili kubwa.
Mm.
Mwaka jana tulikuwa hapa kwa ajili ya kukusanya maoni, sasa hivi tunakwenda kwenye kuzindua
Mm.
sera yetu kupitia maoni ambayo tuliyakusanya kutoka kwenye kwa wananchi na wadau mbalimbali. Asante sana.
Naam, tunashukuru sana, naamini tumezungumza mambo mengi, tumeyagusia. Najua hayawezi kuisha, ndio maana tutazungumza zaidi na zaidi na zaidi ili watu waendelee kupata elimu. Asante kwa rafiki zetu wengi ambao mlikuwa pamoja na sisi kupitia ukurasa wetu wa YouTube na wengine. Naona meseji zenu hapa mnaendelea kututumia, lakini kwa sasa tukuage, tukirudi tutakuja kucheck na kibiashara zaidi. Sisi tumezungumza mambo mengi sana na mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Justin Kisoka. Asante sana kwa